Niliwaambia Jizo Sound ameamua kuweka uwekezaji. Pembeni yangu hapa unamwona huyu ni Mchina. Amekuja hapa kuhakikisha sound itakayofungwa hapa, light itakayofungwa hapa Afrika Mashariki kama itakuwa imetokea basi niite mimi mchawi. How are you?
I'm fine.
You're fine.
Yes.
What's your good name?
My name is English name Alice.
Anis, Alice, Anis, Alice.
Alice.
Alice, wow, you have a very nice name.
Thank you.
Tell me, what are you doing over here?
Sorry?
What are you doing here?
We are coming here for teaching your workers how to install the layers.
Yeah.
How to install.
How to install the stage.
Yes, because this is the first time this layer used in Tanzania.
Jamani, kwa sio msiojua lugha, hii stage ndio mara ya kwanza inafungwa Tanzania, na huyu madam hapa yuko hapa kuhakikisha anasimamia watu wanavyoifunga na maelekezo mazito. Hiyo ni dedication kuwa Majizo ameamua kuvunja ukimya. Imagine, for how long have you been here? For how long?
3 days.
3 days. Ana siku ya tatu Tanzania, amekuja kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Nikukumbushe tu, hii stage ikifungwa hapa, endapo utakuwa umeiona Afrika Mashariki stage kama hii, njoo nipige, njoo nipige mawe mpaka nife, na kuhakikishia kwa namna nilivyofika hapa, stage inavyofungwa hapa, historia inaandikwa. Ukiachana na stage unakutana na sound, ukiachana na sound unakuja kukutana na light. Nimeambiwa taa zaidi ya 1000 zitafungwa hapa, kwa hiyo hata ukiangusha sindano itaonekana. Thank you very much, madam.
You're welcome.
Wow, say hala.
Hello.
Kajipata Mchina. Ndugu yangu, historia inakwenda kuandikwa hapa. Mimi nipo, nitakuwa shuhuda wa kwanza toka tumepata uhuru Tanzania mwaka 1961, leo ni 2025, historia ya pili inaandikwa. Tungekuwa Dodoma tungesema tunaweka kwenye Hansard, kwa sababu hii ni historia ya stage, historia ya sound, historia ya light. Najua waimbaji mnapata tabu sana kwenye mic, mnapata tabu kwenye sound, mnapata tabu kubwa kwenye stage. Unasikia puu chini, light, piga kelele, huoni mtu hapo, utamuona hadi mtoto. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hala!